So Gigy, una mtoto sasa hivi. Kuna changamoto gani ya kuwa mama afu unafanya muziki at the same time?
Changamoto ipo, kuna muda najikuta ni unajua mtoto ni mwili wangu. Yaani hisia zangu ni za kwake. Kuna siku nakuta mtoto mwanangu ananihitaji. Watu wamekaa thousands wananihitaji show. Labda ni hapa hapa Dar, lakini najikuta kuinuka kwenda da. Enda mwanangu mimi namtamani niende naye. Unajua nishawahi kujikuta na mimi Cardi B niende na mtoto stejini. Nikasema hapana. Ndio nikana na roho mbaya Tanzania na wajua. Wao watu waona mimi ni mapenzi yangu, wataona ni mtoto namtesa. Kwa changamoto nyingine unajikuta vitu unavyoviface wewe kwenye sanaa unasema mwanangu asome tu. Kwa kweli kwa msanii kazi, kudhulumiwa, unaongea na watu mikataba, mtu anakuja na kufelisha. Yaani changamoto za kuwa mwanamuziki ni nyingi zaidi ya mtu anavyokuchukulia tu mwanamuziki kwa sababu unaimba nyimbo zako zinawafikia, ila huku nyuma ya pazia huko ma studio kugombania session unakuta labda mwingine unadharaulika, unajua unaenda pale wewe unajua unajiamini mimi ni Gigy Money. Unakutana pale labda amna ni mfano, labda nimtaje nani namweza, labda naweza tusigombane. Okay, labda unamkuta pale let's say session ni ya nani? Let's say ya Mimi Mars. Session iko na Mimi Mars. Sasa Mimi Mars amewahi na wewe labda nyimbo yako inabidi umalizie kidogo. Sasa unabidi umsubirie yeye anaandika nyimbo nzima ndio uje umalizie labda kitu kidogo. Hiyo nayo inakuwa kwa msanii inauma sana, yani hata kama umemkuta mtu. Au muda mwingine unajikuta labda wewe ulikuwa una rekodi ila mtu aliyekaa session siku mbili ya kutokea, afu msanii ni mkubwa obvious hata unamjua labda let's say bro Joh Makini, au unakuta kaja pale Diamond, tuseme unakatishwa. Vile vitu vinavunja moyo. Unaona kwa mimi kanichukuliaje? Kwa mimi nikatisha ngoma yangu, mimi nyimbo yangu haito hit. Umeelewa? Yaani kuna hizo kwa sababu labda mwenzo kapewa nafasi ile, lakini end of the day unajikuta muziki ni mgumu. Kwa hiyo unaona una maumivu sana zaidi ya mwanaume au mwanamke. Ndio hata msanii anapoumizwa na mapenzi ni bora akafanye muziki, kwa sababu hicho ndio kitu kigumu kukifanya na kukihudumia. Sababu muziki hata kama ukiimba vizuri, ukiuachia tu hautodumu, lakini kama ukiufanyia video, ukimtunza sawa sana mwanamke, ukimpeleka sehemu kwenye interview anaweza akapata kazi, lakini asipate kazi ya kuwa boss. Akaambiwa sawa umpata kazi ila secretary au msafisha vyoo, ila ukimpiga makeup, ukambrand, vaa high heels, twende kwenye interview, unaweza kushangaa naomba awe CEO wa kampuni. Yaani from now unajua the way unajipeleka ndio the way watu watakuchukulia hivyo. Ndio hivyo muziki ulivyo nao.
Sounds good. Na Gigy, najua umepitia vitu vingi sana. Kitu gani ambacho umekumbana nacho kwenye mahusiano ukasema da, yani kilifika stage yani ukisahau mpaka leo ukikumbuka kinakuumiza sana kwenye masuala ya mahusiano?
Mahusiano. Unajua mimi sasa hivi kama mmenigundua nimeamua kuwa tu fair, yani maisha yangu naishi in fair. Like I don't need to hurt anybody na sitaki mtu yote aniumize. Kwa sababu I've been hurting people and I'm already get hurt a lot. Unajua mwanamke ni mwanamke, hata kama awe nani, hata kama mnamchukulia si huyu hapa Simba, sijui Simba jike au mimi. Mapenzi yanauma. Mimi nilichokipitia kwenye mapenzi and sometimes naonaga ila kupenda. Unajua sio mimi wa kwanza kuzaa eh? Kwa sisi kusema tu kuzaa kumenifanya nisiwe mwanamke. No, mimi ni mwanamke, ila hata kuna watu wamezaa ndio, lakini dharau bwana. Mwanamke bwana, ukitaka kumkosa kwenye maisha yako, dharau. Ni dharau isiwe kubwa. Yaani unajua ukamfanani, yaani hamna kitu kibaya kwa mwanamke kama ukamwambia yani wewe ungekuwa kama fulani ningekupenda sana. Yaani it means wewe unamuona yeye sio perfect. Yaani mtu kukuchukulia wewe sio bora kuzidi fulani. Yaani ukimcompare mwanamke na mwanamke mwenzie, yaani ukituoga kwa mwanamke ni mbaya, haswa ikitoka kwa mpenzi. Lakini kuniambia mtu baki, yaani ungekuwa kama fulani au ungetisha sana, lakini sasa mpenzi wako anakuta anakuambia au mtu anakucompare. Yaani mimi kinachoniuma kukuwa compared kwenye mahusiano.
Na alokukompea ni nani? Ni baba mtoto wako ni nani?
Au umeniambia kwenye mahusiano, sijasema.
Okay, hujaweka specific lakini.
Yes, kwa sababu nimepitia mahusiano mengi na nitaongelea vitu vingi kama navyojua mimi kwenye mahusiano. Mimi kwanza kwenye mahusiano nilikuwa na fikra tofauti. Nilikuwa naamini kupenda ni kuwa na mwanaume mmoja ukatulia naye. Yaani ukishampenda mtu kwamba yani na yeye atakupenda kama wewe, kumbe sivyo ilivyo. Unaweza ukampenda mtu kwa hata miaka 10 ila kama yuko after something hakuachi vile vile. Sijui umeelewa ni kwamba kuna mapenzi na kuna acting. Acting is better than love, trust me. Yaani mtu akiwa anakuactia hivi you feel love, lakini trust me kuna vitu ambavyo unavikosa vidogo, lakini ndo vinahitajika kwenye mapenzi. Kwa sababu kuna muda mtu anayekuactia yuko radhi akusubiri club, Hata kama umemkwaza lakini akusubiri because he gets something from you. Lakini mtu ambaye anakupenda umemkwaza anakuacha hapo hapo club. Yaani labda umedance na mtu imemuma kweli, love, mapenzi, yani yuko pale, hawezi kukusubiri, atakuacha. So hivi vitu unaona kabisa hapa, wewe unanipenda kweli, kama mimi nimeshikwa kiuno vile vile bado yuko pale. Baby bwana achana, yani kwamba yeye mwenyewe anaona demu wangu asing'olewa bure hapa, yani mtu mwingine akafaidi, si umeelewa? Lakini kwa mtu anayehisi mimi nina mapenzi ya dhati na Gigy and I can't, I'm going, au otherwise atakuvuta muondoke kwamba this is not place to be anymore. Kwa hiyo kuna vitu najaribu kuonyesha ili unielewe, si umeelewa? Kwa mtu ambaye yuko after something atavumilia chochote about you, even unamkwaza, apendi brand yako, lakini mtu ambaye anakupenda atakusupport, ila atakwambia baby that's too much, atakwambia acha, futa hiyo mbaya, hapo umependeza.
Nakuelewa.
Narudi pale pale, mwanamke ukimsifia au ukimwambia uko, hata kama hajapendeza, mwambie ila leo mwenzangu kama kinyago. Umeelewa? Kuna njia za kuongea na mwanamke, you can't. Sasa unakuta every time unatoka baby nimependeza, mpaka uulize you a woman, unakuta kuna vitu ambavyo huwezi act na ni vidogo. You can act big things, kunishika mkono in front of people, kuniongelea vizuri, but inside there's no love. Mimi naitaka vitu vidogo, little things called love, little things called love. Mimi yani ilifika stage mpaka unamwomba a man gift, like even a watch.
Yaani baada ya vitu vya kujiongeza nataka akumbushwe.
Yeah, like sasa unaona kabisa mbona he play big part of my life, lakini a little part is like gift, dinner, outing, ushauri amna, lakini akija baby tufanye hivi, tununue gari. Why a lot of things? Why nimelipwa shilingi ngapi? Why show zangu napewa shilingi ngapi? Why hela yangu fulani iko wapi? Kwa unaona big things like that havinaga maana. Unaona, kwa nini hajaniuliza nimekula? Kwa nini hajaniuliza nimeenda hospitali? Yaani, lakini nisiseme uongo, hiyo ni kwa ujumla. Nikirudi kwenye wanaume wangu waliowahi kuwa na care, Murad, I mean Moa, alikuwa ni mtu ambaye ananijali sana sana sana. Even though naye ana kasoro zake, everybody ana kasoro. Unajua hata mimi na kasoro zangu ambazo yeye mwenyewe hawezagi kuvumilia, na najua hawezagi kuvumilia mimi nikiwa naongea hivi. Na mimi siwezi kukaa kimya because that's not me. Si umeelewa? Na mimi waga nilikuwa natamani angekuwa ni mwanaume mwongeaji kama mimi, tungekuwa labda vituko mtandaoni. Lakini yeye hawezi hizo vitu. Kwa hiyo unarudi tena pale pale. Kila mtu na maisha yake na kila mtu na kasoro zake, na kwenye mahusiano yangu vitu ambavyo vilikuwa vinaniboa mimi sipendi nimfumanie mtu na sipendi kufumaniwa. Kwa hiyo nikikufumania, hata kama nitakusamea, lakini siwezi kuja kuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Na hata kama nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe kwa sababu nakupenda, tunakuridhisha moyo wangu kwamba nimeshindwa kumove. Ila kumbuka kwamba niko na wewe, si kwamba nimekupenda, nimekusamea. I'm trying to move slowly. Sio rahisi kumove on. Kwa hiyo nikisema nimemsamehe mtu narudi, it means nimeshindwa kuwa peke yangu. Lakini mnapokuwa kuna vitu unavipunguza, unaanza kumuona wa kawaida. End of the day you can live your life without him. Yani ndio ilikuwa hivyo kwangu.
Sounds good.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.